Nyũmba nĩ kĩ? Ya kĩ? Nyũmba ya kĩ? Nyũmba nĩ cigana?
Kama ni baya ni baya, ama baya ni baya. Hakuna sasa, hakuna kupeperezana hapa, ama ni baya ni baya, ama baya ni baya. Kwa nini?
Mtazamaji, watu wa kutoka upande wa Mlima Kenya wamemtumia onyo kali Rais William Samoei Ruto na kumwambia kwamba haitakuwa rahisi vile atafikiria ama vile anafikiria kuweza kumtoa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kwa sababu wanasema kwamba wao ndio walichangia sana William Samoei Ruto kuweza kuingia kwa ofisi kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na pia wanaweza wakasababisha aweze kuondolewa kwa ofisi kwa sababu sasa hivi hawaoni kazi ambayo anafanya ya maana. Nataka kwanza, sitaki nizungumze sana kwenye hii video, nataka nikupe nafasi utazame vile watu wa Mlima Kenya wanazungumza na hasira kuhusu William Samoei Ruto kutaka kumuondoa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa ofisi baada ya kuwa pamoja tu kwa miaka 2. Kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu kwanza utazame hii. Nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jane. Jane yuko na shida ya kansa ya matiti, na wiki mbili ambazo zimepita tulikuwa tunamchangia hapa kwenye hii channel ya Jtany Daily Politics, tulikuwa tunafanya challenge ya 100 kuweza kulipa bill ya hospitali ambayo ilikuwa ni 250,000. As we speak, mtazamaji wangu, Jane anaendelea poa, lakini bado bill imeongezeka mpaka ama imeongezeka na 156,000 ndio. Sasa nawaomba watazamaji wangu, kwa sababu sisi ndio tulianzisha kumsaidia Jane, tuweze kumalizia, tufanye challenge ya 100 100 tena kuhakikisha kwamba tumeweza kumsaidia Jane. Nilikuwa pale na nikamwahidi kwamba Team Jtany Daily Politics tutaendelea kumsaidia mpaka tuhakikishe kwamba ameweza kutoka hospitalini. Na mtazamaji wangu, kama umekuwa ukifuatilia grupu yetu ya WhatsApp ambayo nitaiweka hapo chini katika sehemu ya comment section, utaona vile Jane amezungumza video nyingi ambazo ni za hospitali ambazo hatuwezi tukazishare hapa kwa sababu ya hiyo kidonda ambayo iko kwa matiti. Tukiishia katika rules za YouTube haiwezi ikaruhusu, lakini mtazamaji wangu akipona kabisa nitawaletea Jane hapa kwenye hii channel aweze kuzungumza na nyinyi, awaambie shukrani. Kwa hivyo chochote ambacho unaweza ukapata mtazamaji wangu, iwe ni 10, 1000, 2000, 10,000, chochote ambacho unaweza ukakapata, jamani, tuweze kusaidia Jane aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Nilikwambia kwamba ni single mother, hako na watoto watatu na wazazi wake ama familia yake haina uwezo ya kuweza kumlipia hiyo bili ya hospitali. Nilimwambia kwamba Team Jtany Daily Politics tutafanya challenge tena tuhakikishe kwamba tumeweza kumtoa hospitali, kwa sababu sisi ndio tulianzisha hiyo challenge, na niko na uhakika kwamba tutaweza kuimalizia na Jane atatoka hospitali akiwa salama kabisa. Na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi kwa yule yeyote ambaye anaendelea kuchangia kwa chochote kile. Nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Bila sijaharibu muda wako sana mtazamaji wangu, na kuomba kwanza utazame hii video mwanzo mpaka mwisho, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Kama ni baya ni baya, ama baya ni baya. Hakuna sasa, hakuna kupeperezana hapa, ama ni baya ni baya, ama baya ni baya. Kwa nini? Juzi mumeuza Adani, mumeuza HNF card, saa hii imebadilishwa, watu wameshikwa mahospitali, wanawake wale wamepata watoto. Enda pale Pumwani uangalie vile wameshikwa, juu hiyo kadi haifanyi kazi, haifanyi kazi juu iliuziwa pande ya nyuma. Angalia stima, juzi tumeambiwa turudie hiyo nini, hiyo connection ya stima, tuchange hiyo token, sijui tuiweke wapi juu stima mliuza, stima mliuza Kenya, na hiyo mambo mumenyamazia kimya, lakini huyu mtu akona tumambo kidogo kidogo, ndiye mnaingia haraka haraka. Wabunge ndiye wanaingia haraka haraka kama watu wamevuta bangi kwenda kurusha hiyo mswada wa kutoa Gachagua. Si kwanza mtoa ule mtu aliuza kiwanja ya ndege, akauza kiwanja ya ndege, akauza stima na akauza ile kadi inavaa kumsimamia nyinyi mkitengenezwa hiyo mili yenu. Just imagine, anauza corridor, corridor ya Kenya, corridor ya Kenya ni airport. Hiyo ndiyo corridor ya Kenya ya mtu wote anatoka nje. Corridor ya Kenya ni airport.
Ameuza mpaka ameuza corridor, ama ameuza corridor ya Wakenya, ama ameuza corridor ya macho yote ya watu wote wanatoka nje inapitia hapo airport. Na huku ndani si ni kufilisisha. Hamukuangusha huyo mtu zazi alifanya hiyo mambo. Hata hiyo mambo mnapitisha kichini chini kichini chini. Lakini huyu Gachagua mnakimbizana na yeye haraka haraka kumuimpeach. Juu hana say, na anamuangalia na ako na Wanjiku. Ako na Wanjiku na ndiye mnamsukuma hivyo. Ako na raia, huyo ako na raia. Sio kama huyo mkubwa wenu, ako na nyinyi na ndiye mnaguzishwa ya macho na ndiye mnakimbia kukuja kuimpeach Gachagua. Simuangalie huyo mkubwa wenu na nikumaliza anamaliza Kenya. Kwani ako na mtu, kwani ako na mbunge ako bubu hapa, hakuna mtu anaona chochote. Kenya ni kumalizwa, inamalizwa mkiwa kwa hiyo viti. Bora mkule na mkunywe na mshibe, lakini hamuna hoja ya hii Kenya. Lakini ule ameruka saidi ya raia ndiye mnakimbizana na yeye. Saa hii mambo ya Gachagua inapelekwa bio bio, inapelekwa bio bio, na nyinyi tutaona mahali mtafikisha hiyo story ya Gachagua. Nyinyi mtaona mahali mtaifikisha. Hakuna mahali mnaenda, hakuna mahali mnaenda. Na ama Gachagua ako na mahali anaenda, hiyo bunge yote na hiyo serikali yote iwe imewekwa kando, tuingie uchaguzi, tuingie uchaguzi. Lakini hamutatukimbiza vile mnataka nyinyi, hamutatukimbiza sisi, hamutatukaliza Kenya ni kama sio yetu, ni kama sisi ni kama marefugee. Hatutakaa hivyo, hatutakaa hivyo. Kulikuwa wakati hakuna siku Moi alisimama na akasema, ukiinua vidole mbili juu inapigwa risasi moja inabakia, inapigwa moja inabakia moja juu. Saa hii tulifika mahali mpaka tukainua yote 10, tukainua yote 10, na akawa hakuna vile anaweza fanya. Hata huyu ndiye hiyo wakati anataka kuturudisha. Huyu ameturudisha hiyo wakati. Wakati Moi alikuwa anasema, ama wewe ni mwanaume inua vidole mbili juu, tupiga moja risasi tubakishe moja. Tulifika mahali tukainua yote 10, na saa hii ndiye hii wakati inajirudia. Angalieni wa Kenya, huyu mtu asimbebe dakika ya mwisho atutupe kwa mto. Hiyo haitawezekana, hiyo haitawezekana. Tujielewe na tujijue, sisi wabunge wanapenda matumbo. Tujielewe na tujijue na tujue kesho yetu, ile watoto tutaachia Kenya yetu. Usikule na ukunywe, na dakika ya mwisho wale watoto utaacha, uacha wakiwa mabubu, wengine wanamwaga mate kama nini, kama chameleon juu ya hii vitu mnaona ya watu. Usikubali kutafuta na shida. We mbunge unang'ang'ana kutafuta, usikubali kutafuta. Dakika ya mwisho uzeeni yako usimame uangalie hiyo mali yako, ukute umeachia raia na ulikuwa unatafutia watoto yako. Umeachia raia na serikali mali yako na ulikuwa unatafutia watoto yako, juu hakuna hata moja anaweza miliki hiyo mali.
Mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya Wakenya, mamilioni ya Wakenya ambao wako na hasira sana na serikali ya William Samoei Ruto. Wanaona mambo ambayo yanafanyika. Unajua, sasa hivi kila mtu anaona vile mambo yanaendelea. Unaona ndani ndio hiyo inataka kupeanwa, Kenya Power ndio hiyo. Mambo mengi ambayo yanafanyika hapa nchini Kenya sasa hivi tuko kwa hatari tena zaidi kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo Wakenya wengi, huyu ambaye umeona amezungumza hapa, amezungumza kwa niaba ya watu wengi sana. In fact, hebu hapo chini katika sehemu ya comment section uniambie kama unakubaliana na huyu jamaa mambo ambayo anayazungumza ama unasema nini, kwa sababu nimeona watu wengi sana wanakubaliana na huyu jamaa vile anasema. Wanasema kwamba hii ndiyo ukweli wa mambo. Na kuna mambo mengi sana ambayo tunafichwa na Wabunge badala ya wa concentrate na mambo ambayo yanamuaffect Mkenya wa kawaida, wana concentrate na mambo ambayo hata hayamuaffect kabisa Mkenya wa kawaida, kama kumimpeach Rigathi Gachagua. Gachagua awe impeached, Gachagua abaki kwa ofisi, hakuna mabadiliko ambayo utaona. Kwa sababu nimekuambia kwamba Gachagua hawezi badilisha chochote. Gachagua hawezi badilisha high cost of living, Gachagua hawezi badilisha unemployment, Gachagua hawezi badilisha dili ya ndani, Gachagua hawezi badilisha NHIF irudi, Gachagua hawezi fanya chochote. Kwa hivyo kumwimpeach Rigathi Gachagua haina uhusiano wowote na mwananchi wa kawaida. Mambo ambayo yana uhusiano na mwananchi wa kawaida ndio ambayo huyu jamaa amezungumzia, na hayo hautawahi sikia hata siku moja wakiyazungumzia upande wa National Assembly. Hawezi wakazungumzia pale. Babu Owino juzi wakati alikosa kufika kwa mahali ambapo Gachagua alikuwa impeached na parliament, siku ambayo Gachagua walikuwa na muimpeach Rigathi Gachagua, alisema kwamba yeye hangefika pale kwa sababu kuna mambo mengi sana ya muhimu ambayo tunafaa kufanya kama Wakenya. Lakini hawa wabunge hawawezi wakazungumzia handani, hawawezi wakazungumzia chochote, lakini ikifika ni mahali mtu kama Rigathi Gachagua wanakimbilia pale. Na unajua Gakuya alisema kwamba walikuwa wamelipwa milioni tano tano. Laki tano tano, 500,000, 500,000. Gakuya, mbunge Gakuya alisema kwamba usione kwamba walipiga kura tu, walitoka pale na 500,000 kila mmoja, wale ambao walikuwa wanapiga kura. So mambo kama hayo ndio wabunge wetu wanakimbilia kuweza kupitisha, lakini badala ya kuweza kuleta kuzungumzia kuhusu Adani, kuzungumzia kuhusu NHIF, kuzungumzia kuhusu Kenya Power, mambo ambayo yanayahusu Wakenya wa kawaida, wao wanazungumzia kuhusu kumtoa Rigathi Gachagua, na Gachagua atolewe asitolewe, nimekuambia kwamba hakuna kitu kitabadilika. Hakuna chochote ambacho kitabadilika Gachagua akitolewa ama asipotolewa. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Hakutakuwa na tofauti yoyote Gachagua akiwa kwa ofisi ama asipokuwa kwa ofisi. So ngojeni tuone vile mambo yatakavyokuwa. Nimekuambia kwamba Rigathi Gachagua yuko mahali pabaya tena zaidi. Na unajua kuna habari tulizipokea kwamba by Friday Rigathi Gachagua atakuwa ametolewa kwa ofisi na mtu mwingine akawekwa pale. So hatujui ni kitu gani kitatokea, hatujui kama Rigathi Gachagua watafanikiwa kumtoa, na nimekuambia kwamba ground sasa hivi iko na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Rigathi Gachagua akitolewa, hata akisema kwamba maandamano yarejelewe, utaona kwamba watu wataanza maandamano, na watu wa Mlima Kenya ndio wataanza maandamano sasa hivi. Cha ajabu, Mlima Kenya ndio itaanzisha maandamano, alafu watu wengine waingilie. Lakini sijui kuna maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende bali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.